Na sura ya Chadema mtauona mbele. Hapa ni mwanzo.
Boda boda zote zipite mbele.
Petition na malalamiko dhidi ya serikali ya Tanzania haisikilizi wananchi, haijali wananchi, ni serikali ya anasa.
Kuna boda boda kule sheli naziona ziletwe huku mbele.
Wananchi wanataabika na bei ya vyakula, wanataabika na umeme, wanataabika na mafuriko, wanataabika na maisha ya kawaida, maisha ya wananchi yanazidi kuwa magumu, uchumi unadidimia. Serikali haisikilizi wananchi, inaongeza kodi, inaongeza tozo bila kujua kipato cha wananchi kikoje. Lakini wenzetu wa serikali wao wanaishi maisha mazuri, wanalipana posho nzuri, safari nyingi nyingi, magari mapya, nyumba za serikali, mafuta ya serikali, umeme wa serikali, wakiukosa wanapewa jenereta za serikali. Hawajui wananchi wa kawaida huku chini wanalalamika kiasi gani. Kwa hiyo Chadema tunawahamasisha Watanzania tusimame, tupaze sauti zetu ili serikali itambue kwamba ina wajibu wa kujipanga na kuweka mkakati wa kupunguza gharama za maisha kwa wananchi wa kawaida. Hiyo ndio hoja kubwa. Hoja kubwa ya pili ni miswada iliyoko bungeni. Tunasema miswada ile inakosa sifa ya kuleta mabadiliko makubwa ya mifumo ya kiuchaguzi katika taifa letu. Haitibu matatizo yaliyojitokeza mwaka 2019 na 2020. Tunataka serikali yaondoe, irudi kwenye meza, isikilize madai ya wadau mbalimbali, sio tu Chadema na vyama vingine, taasisi za dini na makundi mengine ya kijamii ambayo yanaona kwamba miswada ile inafanya cosmetic reforms na sio reforms ambazo ni halisi kwa ajili ya kutengeneza kesho yetu iliyo bora zaidi. Kwa hiyo tunataka miswada iondolewe, watu warudi mezani, watengeneze mwafaka wa kitaifa ili miswada itakaporejeshwa bungeni basi ikatibu matatizo ambayo yalisababisha uvunjifu mkubwa wa haki katika chaguzi zilizopita za 2019, 2020 na chaguzi nyingine zote za marudio zilizofanyika hapa katikati. Sisi tutaendelea na maandamano na hayatakoma. Yatakuwa Dar es Salaam, yatakwenda mikoani kote, yatarudi tena Dar es Salaam, yatazunguka maandamano mpaka siku serikali itakapoelewa kwamba malalamiko yetu sio ya Mbowe, ni malalamiko ya Watanzania wa mikoa yote, wa wilaya zote.
Akamanda peoples, peoples, naomba kigoma kimoja, kigoma kimoja waje hapa tuwapangie sehemu yao wakae kabisa, wasubiri safari.
Sisi hatujawahi kukataa meza ya mazungumzo, lakini tulichokiamua safari ni kwamba tutazungumza wakati tunatembea na tunapigana barabarani.
Kikundi cha Kindumbwe mje hapa, kikundi cha Kindumbwe,
We fight while we are talking. Hatutazungumza tukaacha kuandamana.
Kindumbwe, Kindumbwe mje hapa,
Wakati tunaongeza nguvu ya kuandamana na utaratibu na uwezo wa kuzungumza bado utaendelea kuwepo, na Chadema hatujawahi kukataa mazungumzo.
kikundi cha Kindumbwe ndiye kuwaleta mwenyekiti.